Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi lilivyojipanga katika masuala mazima ya utoaji wa elimu. Tumeweza kuwasikiliza wanafunzi mbalimbali akiwemo rais wa skuli hii ya sekondari, lakini pamoja na mwanafunzi mmoja ya wanafunzi ambao wapo katika skuli za ufundi. Hapa tunaye mwalimu ambaye ataenda kutueleza kwa kina juu ya utaratibu wa ufundishaji katika masuala mazima ya skuli hizi za JKU ufundi na sekondari.
Naitwa Idi Haji Makame, ni mwalimu katika skuli ya JKU. Kiuhalisia sisi kama JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi, tuko hapa katika kutoa elimu bora kwa vijana. Sambamba na hilo, kuhakikisha maadili, nidhamu, utamaduni, silka za Kizanzibari zinadumika kutokana na aina ya tabia ambazo tunawafunza kwa mujibu wa maelekezo ambayo yanatoka serikali kuu, nasi tupo kwa ajili ya kulitekeleza hilo. Sambamba na hilo, tuna skuli mbili ambayo moja ni ya sekondari, lakini ya pili yake ni skuli ya ufundi. Skuli zote mbili zinapatikana hapa maeneo ya Mtoni, Zanzibar, karibu na depot. Kiuhalisia kwamba tunakuwa tuna jukumu kubwa la kufanya malezi ya vijana kwa kujenga taifa pamoja na kuwapatia aina mbalimbali za kiufundi, ukizingatia fani ya ujasiriamali, fani za uvuvi, fani za tana, fit and tana, masuala ya mechanism, ujenzi wa magari. Na vile vile kwa upande mwingine ni skuli ya sekondari ambayo ni JKU school. Kwa upande wetu mpaka sasa ni skuli ambayo tuna highly competition ya kuarrange katika 10 bora kwa sasa.
Labda ni kipi hasa ambacho kinawapelekea ama kinasababisha kuweza kuonekana JKU inafanya vizuri katika mashindano mbalimbali hususan katika masuala mazima ya kielimu?
Msingi mkuu na nyenzo kuu ya mafanikio yote haya ni jambo moja tu, nayo ni nidhamu katika uwajibikaji. Nafikiria kwa hili ni swala zima ambalo linaendana na mwendo kasi wa serikali ambayo tunayo sasa, nidhamu katika maadili ya uwajibikaji.
Labda kuna wananchi ambao kuwa hawana uelewa ama hamasa ya kuwaleta vijana wao hapa kwa dhana ya kuona kwamba hizi skuli ni skuli zinazoendeshwa kijeshi na ni majeshi tu ndio wanaohusika na masuala mazima ya kielimu hapa. Labda hili unalizungumziaje?
Kwanza kabisa napenda kuwatoa hofu kwamba katika skuli yetu tuna aina zote mbili za walimu ambao ni askari pamoja na raia. Ukiachana na hilo pia kwamba vijana au wazazi kwa ujumla katika jamii ya Kizanzibari hii ambayo tunayo skuli yetu inapopatikana wamehamasika vya kutosha, maana wanatuletea watoto wao kwa imani kubwa ya kuamini kwamba kufika kwao hapa watoto wao ni kupata mafanikio, na ndiyo ilivyo kwamba mpaka sasa watoto wao wanakuja kwa wingi na wakiondoka huwa wanaondoka zaidi na mafanikio makubwa. Kwa hivyo wamehamasika vya kutosha, na kwa ushahidi wa hilo kwamba katika ubao pale sasa hivi tuna majina ambayo yameshatoka kwa ajili ya wanafunzi waliofanya interview. Jumla yao ni wanafunzi zaidi ya 1000, wakati sisi wenyewe uwezo wetu wa kuwachukua kwa sasa ni wanafunzi takriban 250 tu. Kwa hivyo wamehamasika vya kutosha, na tunaendelea kuambia waendelee kuwa na imani na sisi katika malezi ya vijana wao kiserikali, kiskuli pamoja na kiujumla kwa Zanzibar nzima.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani mwalimu huyu ameweza kutueleza kwa kina juu ya masuala mazima ya ufundishaji hapa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.